Na wewe ulioko huko, kama huyo anajiita nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, yuko peke yake, ana mtu wa kumkemea anapokosea, ana mfumo au watu ambao wanaendesha ile kwa pamoja ile dhehebu. Kuna watu watachomwa, si wako hivyo. Na mimi sasa hivi ninapohubiri, mimi sihubiri nitake sifa, wala sihubiri watu waniambie umehubiri. No, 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 hichi kipindi cha kuchomana. Ogopa kusali kwa watumishi wasio na watu wa kuwakemea wanapokosea, au wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza katika huo hana, au hana wazazi wa kiroho au mfumo anaojinyenyekeza katika huo. Ogopa sana. Uliopo hapa kanisani na unayenisikiliza, utayakumbuka mafundisho, nitakwambia sababu kwa nini. Ogopa watumishi wasio na watu wa kuwakemea wanapokosea, au wazazi wa kiroho, au hawana wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza katika huo. Ogopa sana kusali kwenye makanisa ya namna hii. Ogopa sana kusali kwenye makanisa ya namna hii. Na mtu yoyote anayesikiliza aliyoko hapa na aliyoko nyumbani, kama huyo baba yako wa kiroho, huyo baba yako wa kiroho, nafundisha hivi, na unaruhusiwa kutukana na unaruhusiwa kuamini, kwa sababu watukanaji kwenye kizazi hichi wapo wengi, na wengine watakaotukana ni wale ambao watachomwa na mambo haya, na nitakupa sababu za msingi. Ogopa sana kusali kwenye kanisa la mtumishi ambaye hana mtu wa kumwonya anapokosea, au hana wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza pale. Ogopa sana. Mtanikumbuka. Ogopa sana. Ogopa sana. Ogopa sana. Yaani huyu baba yako wa kiroho ni yeye tu, hana mwingine juu yake. Hana hata wenzake watatu wanne ambao huwa wanakaa kwa ajili ya kuongoza hilo dhehebu na kushauriana namna ya kufanya. Yuko yeye kama yeye. Nakupa siri kubwa. Ogopa sana. Hivi naanza kueleweka? Katibu, unanielewa? Nataka watoto hawa wapone. Na wewe ulioko huko, kama huyo anajiita nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, yuko peke yake, ana mtu wa kumkemea anapokosea. Ogopa kusali kanisa la mtu. Na maana kuna makanisa mengine, ngoja niwafumue fumue hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hii kazi ya shetani ifumuke fumuke hapa. Hebu sema nitaogopa sana mchungaji ambaye yuko peke yake. Yaani lazima tunyoshe. Endelea kusoma hapo.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo,
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo,
wala hana mwingine wa kumwinua.
wala hana mwingine wa kumwinua. Sasa kuna vijana wengi saizi ambao hawana miamvuli yoyote, hawana baba wowote wa kiroho, hawana watu wote wa kuwakemea. Sasa wakishatoka wakajitegemea, kuna mambo mengi yanaanza kuzaliwa, na ndio imani potofu nyingi zinatokea. Akiombea wanawake ameshika maziwa, hakuna kumfokea. Akiombea mwanamke analala juu yake, hakuna kumfokea. Akiombea mwanamke anakanyaga tumbo, hakuna kumfokea. Ni madhara haya.